Hukutupa kinywa cha kulaani, ulitupa kinywa cha kubariki. Wabariki na neno lako, si langu, ni lako. Nena na yule anayekupenda sana, nena na yule anayekutamani kila wakati, nena na yule anayengojea sauti yako, nena naye kwa neno hili. Naomba nami unitumie chombo chako kwa kufikia yule mteule wako ambaye Bwana hutaki apotee na umepanga kumubariki, uwashangaze maadui. Basi nena naye sasa, ili akaweze kubarikiwa katika maisha yake, ajue haki zake ziko wapi na wasio haki utendewaje, kwa maana wewe ni Mungu. Na ninajua utaanza nami na utamaliza nami, katika jina la Yesu nimeomba, kuamini.
Amen.
Yeah.
Kitabu cha Zaburi 37 kuanzia mstari wa 23.
Ndio.
Inasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana.
Ndio. Hatua, sema hatua za mtu huimarishwa na Bwana.
Hatua. Amen.
Hatua ni nini? Siwezi kukuhubiria kitu ambao hujui. Eh? Step ni kizungu. Hatua ni Kiswahili eh? Ah, kuna kile Kiswahili cha kuelewa zaidi, cha ufafanuzi. Hatua, kusongea, mwanzo. Sawa. Ah? Mwenendo. Hatua za mtu. Hebu ngoja nikwambie. Kwa mfano umepanga vitu unataka kubarikiwa. Eh? Mipangilio ya mtu. Haleluya. Asante. Mipangilio, pigeni makofi amesaidia kuhubiri. Mipangilio ya mtu. Eh? Yule anayemtegemea Mungu hupangiliwa na nani? Sasa tumekuja kwa laini sasa. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna mambo yako ndani ya moyo wako. Kuna mambo yuko katika akili zako. Kuna vitu unahitaji Bwana akutendee. Kuna kesho unataka uwe fulani. Kuna heshima unaingojea mahali. Kuna vitu unataka kuvifanya katika maisha yako, lakini unamtegemea nani? Bwana.
Amen.
Kuna vitu kwa sasa haviko sawa, lakini unatumaini vitu vitakuwa sawa.
Amen.
Kuna maisha sasa hayako sawa, lakini una matumaini Bwana atakuwekea. Chochote unachokifanya ni hatua. Chochote unachokiwaza ni hatua. Chochote unachokitamani ni hatua.
Amen.
Sasa kama utamkosa Bwana hata kupangia, hebu niondolewe. Juu sitasoma neno lingine ndio nitaendelea. Amen.
Amen.
Naomba tuelewane mwanangu. Hapa ni Mungu anasema. Sio ni Mungu anasema.
Amen.
Kuna vita, si ndio? Kuna vitu vinakusumbua, si ndio? Mungu anakuambiaje? Hatua yako inapangwa. Kama ni vita vinapangwa, jinsi ya vile utawashinda.
Amen.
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 Si kuna watu wamekuinukia, si ndio?
Yes.
Kuna maneno unayasikia kukufunza moyo, si ndio?
Yes.
Mungu anakupangia jinsi atakavyoaibisha hao watu.
Amen.
Si kuna watu wanakuroga, si ndio?
Yes.
Kuna watu wanakuelekea kwa waganga, si ndio? Mungu anapanga kama alivyopanga wana wa Israeli kuwatoa Misri, ndivyo anavyokupangia kukutoa katika hii mahali unateseka.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Sijui kama tunaelewana. Yeah. Maiki leo ndio zinanipatia shida. Sijui kwa nini. Sisikii vile huwa nasikia. Endelea.
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana,
Hatua za mtu huimarishwa na Bwana,
naye aipenda njia yake.
Wow. Naye aipenda njia yake. Hatua za mtu Huamirishwa na Bwana, naye anapenda njia yake. Umeshika wapi hapa? Kwamba apendaye njia za nani atafanyiwa nini? Atafanya nini? Ampendaye Mungu atafanya nini? Yaani hakuna kitu utakachokiwaza kikose kukamilika, kikose kutendewa. Kama unaweza vita viishe, vitaisha. Kama unaweza kubarikiwa, utabarikiwa. Kama unaweza kuolewa, utaolewa. Kama unaweza kujenga, utajenga. Kama unaweza kusafiri, utasafiri. Kama unaweza kufanikiwa, utafanikiwa. Kwa sababu mawazo yako yako mikononi mwa Bwana. Naye Bwana kwa sababu anakupenda atahakikisha amekutendea kwa sababu anakupenda. Halo? Yaani kuna vita ndio, mpaka unaona kuna vita, lakini Mungu haoni kushindwa, anaona ushindi kwa sababu unamupenda naye anakupenda. Hauwezi kuwa hata kulia tu mpaka hapa, na unajua ninayemlilia ni Mungu, sililii mwanadamu. Ninajua kwa yangu kuna vita, ila Bwana atanipigania. Ninajua kuna sehemu nataka kuenda, ila Bwana atanipeleka. Ninajua kuna vitu vinataka vikao, na ila Bwana atakayevitenda. Ninakwambia unapendwa na mambo yako lazima yakamilika. Hakuna atakayezuia mwanangu. Kuwa na imani na wewe Bwana, kuwa na imani na wewe Yesu. Hata kama utasikia habari mbaya, Yesu anakwambia habari nzuri, na kwamba anakupenda, na aliyoyaanzisha lazima atayamaliza. Na hata kama ni vita wamekuinulia, kila wakati wanakupangia njama mbaya. Haleluya! Wacha tu mwanangu, hakuna jambo lisilokuwa na mwisho. Watakuja juta, watakuja juta, watakuja juta, watakuja juta, watakuja juta, watakuja juta, watajua Mungu wako. Kuna mahali Bwana atakushindania na kuna mahali Bwana atakubariki. Sema amen. Amen.
Amen.
Amen. Ona wewe ndio unaona upendo, lakini Mungu anakupenda. Zile mawazo unazowaza, anahitaji tu kitu kimoja, umupende. Ukimpenda Mungu kwa sababu naye anakupenda, yale mawazo yote Mungu anasema kama ananipenda na mimi nampenda, lazima nitamtimizia. Unajua ukimheshimu Mungu, Mungu anakuheshimu sana. Na hata kubali heshima yake wewe na yeye iharibiwe na mtu mwingine. Haleluya. Atahakikisha hata kama watu wanataka kuharibia heshima yako, atahakikisha kwa sababu Mungu ndiye anayekupangia. Atahakikishia ya kwamba hizo vitu vyao walivyovipanga hakika vitawarudia wenyewe. Heshima yako itabaki pale pale. Heshima yako. Hata kama kuna watu walipanga kukuaibisha, hata kama kuna watu walikuwekea kikao, wana njama ya kukuaibisha, unasema hivi, aibu zao zitawarudia, hawataweza kuondoa kila alichokipanga Bwana, hakitaondoka. Akiondoleaye, akiondoleaye. Amen. Haleluya. Unajua walinena wataondoa heshima ya Yesu. Walimwelukia Yesu, akanena watamwondolea heshima, lakini Yesu ilibaki pale pale heshima yake. Kwanza badala ya kuondoka ilizidi. Nasema hivi, kama kuna watu walikusema vibaya, ukachukiwa na watu, watu wakakuchukia tu, lakini badala ya kwamba uchukiwe, kunatokezea wengi wa kukupenda sana, kunatokezea wengi wa kukuinua. Wacha Bwana Yesu akufanyie mambo mengi, wacha Yesu akatende maajabu. Bwana akupenda. Amen. Wewe unaangalia mtu ni ngao, eti unataka mtu heshima yako ishuke chini. Una akili kweli? Wewe unajua vile Mungu anampenda huyo mtu. Usicheze na watu wanaopendwa na Mungu. Usiangalie watu vikao.
Mtoto wetu tufanyeje wewe? Nakwambia utaisha mwanangu, utaisha wewe, utaisha wewe. Unaongojea mwenzako aanguke, kumbe unaanguka wewe, kumbe unajimaliza mwenyewe, unajimaliza mwenyewe, unajimaliza kabisa. Unajua unaweza kuinukia Samuel, kumbe Samuel kesho alikuwa kusaidia na mahali, lakini kwa sababu umekosa akili, huyu Samuel sidhani kama anaweza kusaidia. Wakati Mungu anakuchapa, sidhani atafungiwa hata hizo njia, hao watu ni maadui. Ah, haleluya.
Ndio. Amina.
Umesikia neno vizuri mwanangu? Kuna watu wanafanyiwa vitu kama hayo, na hata saa hii kuna watu wanakufanyia. Hata saa hizi kuna mipango inapangwa bado. Mwaka huu kuna njama imepangwa, mwaka huu kuna majaribu yamepangwa kwako, lakini kwa sababu mipango yako inapangiwa na Mungu, Mungu naye amekuandaa, amekuandaa na hizo vita, amekuandaa na hiyo majaribu, amekuandaa na wachawi, amekuandaa na madoa. Yesu amekuandaa, Yesu anakuandaa, Yesu anakuandaa. Usidhani watakuweza, usidhani watakuweza. Nakwambia mwanangu, nakutamkia, hawatakuweza, wanaokuinukia hawatakuweza, hawatakuweza. Wacha huyo Mungu ukakuone kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Wanaojiandaa.
Yes.
Unajua kuna watu wanafikiria wewe wakiongea hata utaibika, kumbe wanaibika wao. Ndio maana nilikwambia kikombe cha mtu matope, matope ameanza kusoma na nani?
Na yeye mwenyewe.
Matope ameanza kushika na nani?
Na yeye mwenyewe.
Ukichafulia mtu jina umeanza wewe, umeshika wewe matope, ndio unachafua kwa mwenzako, lakini nakwambia kwa sababu ameanza na wewe, mapigo yatakupiga, mapigo yataanza na wewe, na wewe yataanza na wewe.
Ndio.
Mwanangu, ninakutamkia baraka uingiapo utokapo, yeyote anayekuongea kinyume, yeyote anayekuongea kinyume, wacha Mungu akajidhihirisha, wacha mkono wa Bwana ukaonekane maishani mwako. Pokea ushindi na yeyote uombao, hakuna atakayezuia. Kama mipango yote tunamwekea Mungu akupangie baraka, akupangie amani, akupangie ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wacha Bwana kuonekanie, wacha Bwana kulinde, wacha Bwana kubariki, wacha Bwana kunenea, wacha Yesu akupatie ushindi katika maisha yako. Haijalishi jambo gani unaoiona kwako, lakini Bwana Mungu wako anakuona jinsi ulivyo na unahitaji kupona. Wacha huyu Bwana akaweze kunena juu ya maisha yako, na wote waliokuinukia hawatakuweza katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana Mungu wangu ukanene mambo mema juu ya maisha yako, hata kama kuna watu wanawaza mabaya, lakini wewe ni Bwana utaenda kumtendea sawasawa Baba na unavyotaka, na ninamwombea kwa sababu ni Mungu na umesema mwenyewe matendo mema juu ya maisha yako, na utendea Bwana ukanibariki na kumtendea na wewe ni Bwana na utakaa unapana na Baba ukawaibisha kwa sababu mtoto wako umemshika mkono na Bwana kabisa katika jina la Yesu. Kama unaweza unamwezesha katika maisha yako, utamwezesha na watu imara na watu watakao ukawezesha, na wewe ni Bwana na unatosha, na ninaomba ukatenda yaliyo yako katika maisha yako katika jina la Yesu. Utendee Bwana muujiza wako unaotaka kumtendea mwanao, anakulilia wewe, anakuomba wewe ili umubariki, ili akutendee kwa jina la Yesu. Baba kumtendea Baba ya Yesu, hata kama Baba kuna watu Baba kuna mawazo mabaya juu yako, lakini kwa sababu anakutegemea wewe, utamshindania na kumubariki na kumtendea kwa jina la Yesu. Ninamwombea Bwana matendo yaliyo mema juu ya maisha yake, anakutegemea wewe, Mungu wangu, kubariki, kufungua yeyote Baba kumwepushia kwa jina la Yesu. Ninamwombea mafanikio yeyote Baba inainuka juu ya maisha yake, inauawa, inachawi, inajina ya nia yao, inamwondoa Baba ni Mungu anakutendea, karibisha wote waliokoroka, Waliosema kwa jina la Yesu, wanaokupenda yaliyo yako yasipande, yakashindwa, yakapoa, yakashindwa, akidhihirisha kwa maisha yako na wewe Mungu, kwa jina lako, kwa watoto wako, Yesu vita vita walivyomwamua na maneno mabaya, ukawa ni wewe kama ni wewe anakutegemea kwa jina la Yesu, kaponya na Bwana miujiza yako kwa maisha yako, anakutegemea wewe, anakupa wewe Mungu wako kadhihirisha maana ni Mungu anayeweza, anayekamilisha haya yote. Ndio maana tunakuomba ukatenda yaliyo yako kwa jina la Yesu. Baba yangu, tenda miujiza kwa maisha yako Bwana Yesu, waliokuruka, waliokuroga, waliokufunga, Baba yangu, ukamilisha, ukawaibisha, maana huyo anakutegemea, anakupenda, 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 anakupenda. Wewe ni Mungu unayempenda, unayemjali kwa jina la Yesu. Tenda yaliyo yako, tenda yaliyo mema juu ya maisha yako, tenda Bwana, ukakamilisha roho zako, ukakamilisha ombi lako, ukakamilisha mahitaji yako kwa jina la Yesu. Tenda yaliyo mema, ukakamilisha maombi yako, mahitaji yako na yote Baba anayoliomba Bwana Yesu, ukalikamilisha. Anakuomba, anakulilia Baba, kuna watu wanaomimikia kinyume chako, lakini wote watashindwa kwa jina la Yesu. Wewe ni Bwana, katimiza ndoto zako ambazo mwanadamu alizipinga, lakini wewe Bwana umenena, utazipinga, utazikamilisha kwa jina la Yesu. Ninamwomba mafanikio kwa wale ambao unawahitaji, anawahitaji kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba, tena Bwana, tia moyo wako, tia maisha yako, Baba wewe ni Mungu anayekuelewa, anayekutegemea, na ninaomba ukafanikisha kwa jina la Yesu yaliyo maombi yako, ukakamilisha mahitaji yako kwa jina la Yesu. Tenda yako, tenda Baba, wewe ni Bwana unayetenda, unayeweza, na ninaomba utende Bwana, na unaweza, naomba mafanikio kwa mipango yote unayopanga juu ya maisha yako, ukakamilisha kwa jina la Yesu. Bwana unaweza, hakuna Baba isiyowezekana. Kila mipango yako ya ibilisi, ya machawi, ya kunifunga, ya kuniharibia maisha yako, kuanzia leo hiyo maroho hayako tena. Na ninajua Bwana unaweza, na ndio maana tunakukimbilia Mungu mwenye uwezo, ukatusaidia. Tunayaona Bwana unaweza, ninaomba Baba ukakamilisha ujambo wako Baba, tukapata vilivyoomba kipawa Baba juu ya maisha yako, ukamupigania na kumshindania na chochote anachokipanga juu ya maisha yako utakikamilisha, hata kile ambacho hajakipanga. Ninajua Bwana Yesu unaweza. Baba, naomba wewe ni Mungu mwenye kukamilisha yote Bwana, na ninaomba ukakamilisha mawazo yako, maombi yako, kila ombayo ukawa Baba anayoomba wakapokea baraka zako, amani yako kwa jina la Yesu. Baba, kamilisha anayohitaji, Baba, kamilisha anayoyaomba, hata kama Baba kuna watu Baba wanaonuka na kufunga, lakini wao umenena tunafunguliwa, Baba umenena tunakombolewa, na haya yote unaweza kwa jina la Yesu. Baba umenena tunafungua, Baba umenena tunakombolewa, na ndio maana Baba tunakuomba mahitaji yetu ukatubariki. Wa Baba umenena mwenyewe, nasi tunaona tukafanikiwa kwa jina la Yesu. Bwana wewe ni mfalme unayeweza, unaondoa Baba magonjwa yote, majaribu yote, maroho yote. Baba yangu, kila tunaloomba ukatufanikisha kwa jina la Yesu. Maombi yako, mahitaji yako anayohitaji kutoka kwako, hakuna ambaye atazuia. Na tunaona Bwana Yesu ukakamilisha, na kama kuna roho inayokuja kinyume chetu tunaikemea ikatoka, tunaikemea ikatoka, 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 Kwa jina la Yesu, kila mambo yetu inayoinuka kinyume chetu, Baba, tunaomba hizo roho tunazipiga, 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 roho za giza tunazipiga kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba maombi yetu ukayajibu na mawazo yetu ukakamilisha wewe mwenyewe na roho yako, kila njama, kila uchawi uliofanya kinyume chetu, kuanzia hakuna tena uwezo, hakuna tena. Kamilisha roho zetu, huduma zetu, maisha yetu. Yesu unaweza katika jina la Yesu. Baba yangu, kila mawazo tunayowaza, kila maombi tunayoomba, tunayaleta mbele zako, ili Bwana ukakamilisha matamanio yetu, ukakamilisha maombi yetu, maombi yetu ni mawazo mazuri Baba, na umesema unatupenda na kila wazo utakamilisha. Basi tunaomba tukamilishe, basi tunaomba tukafanikiwa, basi tunaomba tukabadilika maisha yetu mazuri na mafanikio. Hakuna roho ambayo Baba itaingilia, ni wewe sasa utatutawala na kutuongoza na mipango yako unatuachia mawazo mabaya, mawazo mazuri, mawazo mabaya yataondolewa, ya shetani yataondolewa, ya wachawi yataondolewa, aliyekuachia mawazo mabaya wewe sasa ikapigwa huko, ipigwa huko, yanayopigwa mawazo mabaya, hiyo sasa ikapigwa, inakuachia mawazo mema. Yesu anasema anakuachia mawazo mema uliofanikiwa ombi lako, mahitaji yako katika jina la Yesu. Kila uwazalo, kila uombalo, huyo Bwana atafanikisha, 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 atenda mema, ukapendewa, ukabarikiwa. Ninakuombea Bwana akawatendea yaliyo moyoni, akawatendea yote uliyowaza, kile ulichowaza, wacha huyo Bwana akakuwazia mema, akakutendea kwa jina la Yesu. Na kila roho inayopinga mawazo yako ikapigwa, ikapigwa kwa jina la Yesu. Ninakuombea mtoto wako akafanikiwa, na magonjwa yakaondoka, ukafanikiwa, kila ombi lako, kila mawazo yako ninakuombea mafanikio na afya njema kwa jina la Yesu. Kila mawazo yako unayowaza, unabarikiwa, uwe na amani, wanakuombea amani yako ikarudi, kila mipango unayopanga unamwezesha Mungu, basi wacha Bwana akawatende, akawatende sawa sawa na neno lako kwa jina la Yesu. Ninakuombea mafanikio kwa maisha yako na kila roho inayopiga maisha yako na mwili wako na ndoa yako, hiyo maroho tunayakemea, kila wazo ulio nayo, wacha Bwana akukomeshe, wacha Bwana akawatende na kila maroho yanayotumwa kinyume chako tunayakemea, tunakemea kwa jina la Yesu. Tunaondoa wazo wako, maisha yako unayowaza, unayohitaji kufanikiwa, wacha Bwana akutendea mawazo yako, maombi yako yakatendewa kwa jina la Yesu. Ninakuombea, ninakuomba, ninakutaka kwa maisha yako, kwa kazi yako, kwa neno lako, kwa ndoa yako, kwa roho ya magonjwa, kila nguvu zote zilizorudisha kinyume chako tunazikemea na mawazo yako na maombi yako unayoomba, wacha Bwana akakutendea, wacha Masia akakutendea kwa jina la Yesu. Ninakuombea kila roho inayoleta mapigo mwilini mwako, maishani mwako, tunaondoa magonjwa, ukaondoa, ukaondoa na mawazo yako uliyowaza, uliyoomba, wacha Bwana akukamilishe, wacha Bwana akutendee. Ninakuombea kutangaza sasa kubarikiwa, natangaza sasa kufanikiwa kwa jina la Yesu. Ninakuombea mawazo yako uliyo nayo kwa moyo wako, wacha Bwana akakukamilishe, wacha Bwana akayatende kila uombalo ukafanikiwa, kila uwazalo ukatendeka, na mambo yote yaliyoinuliwa, madhabahu zote zilizoinuliwa juu yako, zile za uchawi, zile za mapepo zinazomaliza mali yako, tabia yao zinarudia wenyewe kwa jina la Yesu. Lakini wao ninatangaza kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kila maroho waliopiga watoto wetu, tunaomba uso wao ziondoke kwa miili yao, na roho zote zinazunguka kinyume Baba kwa watoto wao, kwa masomo, kwa magonjwa, kwa miili yao, hiyo maroho tunayakemea kwa jina la Yesu. Maroho ya magonjwa, magonjwa mabaya, maroho mabaya zinazuilia katika masomo, katika masomo, tunaomba hiyo maroho tunayakemea yakatoka kwa jina la Yesu. Baba yangu, ninamwombea maisha yake yakabadilika, maisha yake yakabadilika. Kila maroho walionitafuna, walionipiga kuanzia leo, na roho zote zinazotuma na kujituma kwa mwili wake tunazikemea kuanzia sasa. Maisha yake yakabadilika, anawaza maisha yake yabadilika, anaomba maisha yake yawe ya amani. Nami Baba tunamwombea sawasawa na unavyowaza, sawasawa na unavyoona. Wacha Bwana ukamujibu kwa jina la Yesu. Maroho yote yanayoinuka kinyume chake, wacha Bwana ukamupigania na kumtetea kwa maisha yake, safari yake, watoto wake, kwa nyumba yake. Tunaomba Bwana ukatende yaliyo mema kwa jina la Yesu. Tunaomba Mungu, wewe ni Mungu uliyetupa amani Bwana, tunaomba amani kwa maisha yetu, yale tunaomba tukatibiwe, yale tunawaza tukatibiwe, yale mabaya tunayakataa, yale mabaya tunayakataa, yale mazuri tunayaomba yatufikie, na kila roho itumayo kinyume chetu, hiyo maroho ya giza tunayakemea yakatoke kwa anga yetu. Baba yao tukomboe, Baba yao tufungue, Baba yao tukomboe, Baba yao tufungue maisha yetu. Tunaomba Baba, tuwe na amani, tunayowaza ukatutendee, tunayolia ukatutendee, tunayotamani ukatutendee, tunaomba yakabadilika, yawe maisha mazuri yaliyo na amani, kukaa kwa amani, iwe ni kwa ndoa, iwe ni kwa kazi. Tunaomba Bwana tenda miujiza juu ya maisha yetu, na kama kuna roho iliyo kinyume juu ya maisha yetu, hiyo roho Bwana tunaikemea, hatuitaki, tunaikemea kwa jina la Yesu. Wacha Bwana ukatupe njia pasipo na njia, fungua njia juu ya maisha yetu, fungua sasa. Na ndio maana Baba tunakuomba, unawaza sisi, unawaza sisi, unahitaji Baba ukatutendea, unahitaji Baba ukatubariki. Na ndio maana tunakuomba tenda yaliyo mema juu ya mili yetu, juu ya maisha yetu, hakuna mwingine aliye kama wewe, tunakutegemea Mungu uishie utupe amani kwa jina la Yesu. Baba tunaomba tunalowaza kwa maisha yetu, kwa kazi zetu, kwa ndoa zetu, kwa wake zetu, mawazo yetu, hakuna mawazo mabaya, tunawaza mawazo mazuri ili tufanikiwe, ili tukomboe miujiza. Basi tunaomba Bwana Yesu, tunakuwazia, tunakuwazia juu ya ushindi, wacha tukawe washindi Baba kwa maisha yetu, katika Baba jina la Yesu tunaombea mume wake, kazi yake, watoto wake na maisha yake kwa jina la Yesu. Baba wangu, tunaomba Masia, wewe ni Mungu uliyejaa uweza na mamlaka, basi tunaomba kila tunalowaza ukatukamilisha, kila tunaloomba ukatukamilisha, lakini yale mengine ambayo ya uchawi, ambayo ya giza, tunaomba Baba yakatoke kwa maisha yetu, yakatoke kwa jina la Yesu. Tena yaliyo mema, tena yaliyo mema juu ya maisha yetu, na ndio maana Baba tunakuomba ututendee mema, ututendee mema kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu Baba yangu, mawazo yako si kama mwanadamu, wachawi wanatuwazia mabaya, lakini Bwana unatuwazia mema. Na ndio maana tunakuomba tutendee Baba yaliyo mema, utunawasia yaliyo mema, tunaomba Masia tuwe na amani, tupate amani kwa maisha yetu, yale mawazo tunayowaza ukakuwa Yale maombi tunaomba ukatujibu, wewe ni mfalme unayeweza, wewe ni Baba, tunakuomba, tukijua Bwana unatutendea, tukikuzaa kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana ukawatenda yaliyo mema, bali mwanadamu anaweza mabaya, lakini ni Mungu unaweza mema. Basi tunaomba ukatutendee Bwana, katubariki, katubariki, katufungua kwa mababa kuna maroho yanayotumwa kinyume chetu. Basi tunaomba haya maroho yakashindwa kwa jina la Yesu. Tunaomba Bwana, watoto wetu tunapowaweka mikononi mwako, ukawaepushe na magonjwa, na mapepo, na maroho kwa jina la Yesu. Uponyaji damu yetu, tunaomba Bwana ukaonekane tunapokuomba maisha yetu, tunahitaji ututazame, utubariki, utufungue, utuonekanie. Basi Baba yangu, tunakuomba wewe mfalme unayekamilisha maombi haya yote Bwana, ukatujibu kila mawazo tuliyo nayo, ukatujibu kila maombi tuliyo nayo kwa jina la Yesu. Tunaomba Baba, dawa ya magonjwa tunayakemea kwa watoto wetu, wanapoliala usiku Baba, wanashtuka hizo maroho tunazikemea, yakae nje, tupe afya katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, utawaishia na wewe Bwana, tunakuomba ufalme wa wafalme, wewe ni Mungu unayejibu mawazo yetu, maombi yetu, tunafika kwa anga yetu, lakini Bwana unatupigania, tunafika kwa maisha yetu, lakini wewe Bwana unatukataa. Basi tunaomba ukatubariki, ukatufungue kwa jina la Yesu, kila mawazo tuliyo nayo na maombi Baba tuliyo nayo ukakamilisha.